We Salha, hivi mke wangu, kwa nini unapenda kunidhalilisha we mwanamke? Mkate hiyo live yako huko.
Kwani kuna shido? Kama unataka na wewe njoo hapa tena na hilo kanzu lako, nakwambia tutapata followers, tutapata like, tutapata share kibao. Njoo basi.
Salha, hivi unajua naweza kuivunja hiyo simu?
Jamani, samanini, kuna mtu ananisumbua hapa hata simuelewi yani. Dada, una nywele nzuri. We. Unataka kufanyaje? Unataka kuvunja hiyo simu? Nakwambiaje? Vunja hiyo simu afu utanijua mimi nani. Unajifanya una nguvu wewe mwanaume. Kama nguvu zako umeshindwa kuzitumia kitandani, unataka kuzitumia kwenye mikono. Jaribu uone afu utanijua mimi nani. Kumbe unijui Maimbo eh? Unijui mimi eh? Sasa jaribu, vunja uone. Vunja utazijua rangi zangu mimi wewe. Mpumbavu nini wewe?
Na hakuumbwa mwanadamu hapa duniani isipokuwa aje kufanya ibada. Na maana ya ibada ni yale matendo yote ambayo yanampendeza yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni wajibu kwa kila mwanadamu, ni wajibu kwa kila Muislamu kuhakikisha ya kwamba anaachana na yale yote ambayo Allah ameyakataza na anaambatana na yale ambayo Allah ameamrisha. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu achana na hizi bangi bwana.
Hivi she, kama umeshindwa kumpa mawaidha mke wako ambaye unalala naye kitanda kimoja, unaamka naye, yaani ndio utaweza kuja kunipa mawaidha mimi ambaye nimeanza kuvuta bangi tangu tumboni kwa mama yangu? Ah, she vipi, mbona unipi jibu sasa?
Ah, we vuta tu bangi bwana.
Oh, salamu tamu huyo. Salamu tamu huyo. Oh, jamani mambo.
Yaani wewe una vituko sana. Unaniita mtamu wakati sijawahi kukupa utamu.
Si ndio mimi nashangaa. Vitu vyangu unakula. Pesa zangu nakutumia za vocha. Ukitaka kijola nakupatia. Lakini mbona unataka kunipa utamu? Kwa sababu gani? Unapenda tu kula vitu vya watu. Utamu hutaki kutoa. Eh? Inakuwaje? Basi kama vipi usipende kuchukua vitu vyangu. Vocha nakutumia. Ukitaka kijola, oh, hiyo kijola. Sala vipi? Unipi utamu kwa sababu gani? Unanichanganya sana ujue, unanichanganya sana. Unanichanganya sana. Kama vipi bwana, usipende sana kuchukua vitu vyangu. Yala, yala jamani namaliza. Yala namaliza jamani. Yala wazungu hao. Jamani. Wazungu hao. She, mbona nipiga kofi vipi?
Unapenda sana utamu wa wake za watu eh?
Napenda. Ila sio kihivyo. Napenda tu.
Ah. Sasa na mimi nataka utamu wako.
He. She, unamaanisha nini?
Namaanisha utamu wako.
Ha! Unataka kula kitoronto? She, umevaa kanzu nzuri, kilemba kizuri, unaongea maneno hayana hata maana. Ha! Kwanza leo mimi mke wako basi. Maana unaonekana kabisa wewe unataka kutoa malinda yangu wewe. Ha, wewe she wewe. Ah, kwanza leo basi mke wako.
Salima mama, Salima mama, najitahidi nikuzoee lakini siwezi. Salima mama, Salima mama, ninapokuwaga mbali nawe nakosa usingizi. Kuchele kusini kuchele. Ha? Naimba Salima, anapita Salha. Salha, ni wait basi. Mambo.
Poa.
Sema sina amani kiivo, maana mumeo katoka kunichulia hapa muda so mrefu.
Mume? Mume yupi huyo?
Si Maimbwa?
Yule mwanaume au mwanamke mwenzangu?
Sasa Salha, unamaanisha nini kusema hivyo?
Embo achana nayo bwana. Niambie umenitia nini hapa?
Unajua nini? Hapa mtaani Mademu wengi sana wamekuwa wanatuchomolea, lakini wewe peke yako ndio umekuwa kipenzi cha wauni, kipenzi cha masela, kipenzi cha wakulungwa, kipenzi cha wandewa.
Unajua unajielezea sana, alafu pointi hamna.
Ah, kwa point hamna au sio? Sema nini? Mimi waga sifagilii sana kama vipi baridi.
We Boni, kwa umeniita afu unashindwa kujielezea.
Sio kwamba nashindwa kujielezea, mi nimechoka kusimuliwa na masela. Salha mtamu, Salha mtamu. Sasa mi nataka nikajione mwenyewe.
Mambo si ndio hayo sasa. Sikia, mimi mwenyewe nilikuwaga nakutamani sana. Yaani umekaa kimapenzi mapenzi. Alafu unajua nini? Namba yako ninayo jue. Kwa mimi nitakucheki wala usiwe na wasiwasi, sawa?
Ah, kumbe namba yangu anayo. Salha mama, Salha mama, najitahidi nikuzoea. Ah, wewe tena. Ah, nipe mawaidha she.
Nisikilize vizuri ndugu yangu, linapokuja swala la dini nitakushauri halafu nitakuacha, lakini linapokuja swala la mke wangu nitakufanya nachokitaka.
Ah, so kihivyo. Wewe she yako misikiti, madem tuachie sisi. Na pale mi lazima nikajilimbwase. Na kwa kukuonyesha show sasa, nakuja kumla hapo hapo nyumbani kwako. Oya mwanangu, kinyonge mwanangu. Ah. Yaani mimi ndo kupigwa hivi, kinyonge mwanangu. Kinyonge mwanangu. Ah. Kinyonge mwanangu.
Ah, mwenye nyumba, karibu.
Mume wako yuko wapi?
Mwenye nyumba, hata salamu.
Salamu ya kazi gani? Yaani mimi ni mtu mstaarabu sana, lakini kwa mambo mnayoyafanya, kila nikija hapa unanipiga kalenda. Leo njoo kesho kutwa, kesho kutwa njoo mwezi ujao. Hivi angekuwa mtu mwingine angeweza kuvumilia kweli? Huu mwaka unakwenda, nasomesha na watoto, nategemea hii nyumba. Nyie mnakaa bure bure tu, mnakaa bure bure tu, alafu mnakunya hata salamu, hata salamu. Salamu ya kazi gani? Mimi nachotaka hela yangu, nipende hela yangu mimi niondoke. Tena hapa siwezi kutoka mpaka mumeo afike. Unipe hela yangu mimi niondoke. Mambo mengine mimi siyahitaji hayo, salamu salamu ya nini? Yaani mimi siondoki mpaka nipate.
Kwa unataka kodi au nikupe ninachotaka kukupa?
Kodi mimi ya kazi gani? We kama kuna kitu unataka kunipa we nipe tu. Wewe